Matukio ya utekaji na mauaji ya raia ambayo yanadaiwa kufanyika katika maeneo mbalimbali hapa nchini yamekuwa yakizua hofu kwa jamii, huku makundi mbalimbali yakiibuka na kutoa maoni yao nini kinaweza kufanyika ili kukomesha ama kupunguza kabisa kadhia hii. Na sasa ni Chama cha Mapinduzi CCM ambapo katibu mkuu amekutana na waandishi wa habari na wahariri wa vyombo. Kubwa ni kwa ajili ya kuendelea kusisitiza juu ya uchunguzi wa kina kufanyika ili kuhakikisha wahusika wanabainika.
Chama chetu kimekasirishwa na kwa kweli tunataka serikali iharakishe uchunguzi huu na matukio ya namna hii kwa kweli yakomeshwe. Lakini pia tunasisitiza kwa wananchi wa Tanzania kutoa muda wa kufanya uchunguzi. Tuhakikishe kwamba maamuzi tunayoyafanya yanatenda haki.
Wakati Nchimbi akieleza hayo, Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA kikagusia uchunguzi wa mauaji ya kada wao.
Tumesisitiza tunataka uchunguzi huru ufanywe na chombo huru kutoka nje ili na jeshi ambalo tunalituhumu liweze kuchunguzwa. Na hata leo katibu mkuu wa CCM amesema serikali ikiamua kuagiza wachunguzi kutoka nje, CCM haina tatizo.
Maandamano yaliyopangwa na CHADEMA pia yaligusiwa na Dr. Nchimbi akikitaka chama hicho kutafakari upya, huku jeshi la polisi likiyapiga marufuku.
Jeshi la Polisi nchini linatoa onyo kwa viongozi wa chama hicho kuacha kuendelea kuhamasisha wananchi kujihusisha katika uhalifu huo, na yoyote atakayeingia barabarani atakabiliwa vilivyo kwa mujibu wa sheria za nchi. Kwa maana hiyo, maandamano hayo yamepigwa marufuku.
Sheria ya vyama vya siasa inatutaka kupeleka taarifa kwa mkuu wa jeshi la polisi wa wilaya OCD, ndio mwenye mamlaka ya kusema maandamano yaendelee, au kama akiona kuna viashiria vyovyote ndio anayeweza kusema, lakini sio msemaji wa jeshi la polisi.
Kwa hiyo wito wangu kwao, hebu wapoze kwanza hasira afu wakae tena kupanga maazimio ili waamue yale ambayo yanatija kwa taifa letu.
Swala la maridhiano ya vyama vya siasa pia liligusiwa na Dr. Nchimbi.
Kwamba tumeanza mazungumzo yasiyo rasmi na vyama vingine. Hata baada ya mgogoro wa Mbeya, mimi nimekaa na viongozi wa vyama vingine vikubwa vya upinzani kuangalia jambo gani lilifikisha kule na kwa nini tusirudie tena mazingira yale.
Kuhusu uchunguzi wa matukio hayo, amesisitiza kwa kina Dr. Nchimbi akitaka matukio hayo yasihusishwe na mtu yeyote, huku akiendelea kusisitiza vyombo vya ulinzi na usalama viachwe vifanye kazi yake. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.
Kama tunavyofahamu, taarifa hii na matukio yenyewe ya utekaji yamekuwa na mambo mbalimbali na imekuwa gumzo hapa nchini. Pili Mlindwa yuko tayari kwa ajili ya kuliangazia swala hilo, kulichambua kwa kina na pengine tutatueleza, tutafahamu kwa kina namna ambavyo inaweza kushughulikiwa.
Hakika, na tumemwalika hapa Dr. Faraja Kristomus, yeye ni mchambuzi wa masuala ya siasa. Karibu sana. Tuanze kwa kuiangazia kauli hii ya CCM.
Asante sana.
Unaipa tafsiri gani kama mchambuzi wa masuala haya ya siasa?
Asante. Tafsiri ya haraka ambayo wengi tunaweza tukaiona ni kwamba matukio haya ya utekaji yalionekana yanahusishwa na Chama cha Mapinduzi. Kwa katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi kujitokeza hadharani na kujitenga na haya matukio ni jitihada za kukisafisha, na hasa tukizingatia kwamba tunaelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka huu mwezi Novemba na ule uchaguzi mkuu mwakani. Sasa kwa chama, kama kwa mtendaji mkuu wa chama aliona ni busara kwake yeye kukitenganisha chama na haya matukio na pengine hata kuisafisha taswira ya serikali inayoundwa na chama chake cha Mapinduzi, kwamba isionekane kwamba haya matukio yana baraka za Chama cha Mapinduzi pamoja na serikali yake. Labda ndio maana aliamua ajitokeze hadharani kuonyesha kwamba chama hakihusiki na haya matukio.
Tunaona CHADEMA walitoa kauli ya kwamba kutakuwa na maandamano tarehe 23, lakini jeshi la polisi likajitokeza likasema maandamano yasifanyike kwa sababu yatavuruga utaratibu ambao huenda unafanyika wa kiuchunguzi. Lakini CHADEMA wakarejea tena kwamba lazima watayafanya. Hii kauli ya CHADEMA nayo, ama kwa namna ambavyo unaona haya mambo yanavyoenda, Unafikiri nini kinaweza kikafanyika sehemu zote zikawa ziko salama?
Ya, nadhani kwa upande mmoja CHADEMA unaweza ukawatetea kwamba wana haki ya kuwa na hofu, yani hili wingu zito lililotanda sasa hivi la utekaji kwa upande mmoja limewagusa zaidi wao, kwa sababu inaonekana wanachama wake wengi ndio wameathiriwa zaidi na hivi vitendo. Kwa kibinadamu unaweza ukasema kwamba wapo kwenye mshtuko ambao hawaelewi mustakabali wao kisiasa utakuwaje, hasa ukizingatia kwamba kumekuwepo na vilio vya muda mrefu. Ukizingatia lile tukio la kule Mbeya lililotokea, walitarajia kwamba huenda serikali ingeweza kuchukua hatua fulani, kukawa na hali ya ukimya na haya matukio yaliyofuata baadaye. Nadhani kwa upande wao wanadhani kuna kitu fulani hakijaenda sawa na labda wamelengwa wao kisiasa zaidi. Lakini kisiasa mimi nadhani wito wa Dr. Nchimbi wa kuwaomba warudi wakae chini unaweza ukawa manufaa zaidi, lakini pia itapendeza na upande wa pili, yani upande wa serikali iliyoko madarakani, sio tu kwamba iwaite kukaa mezani, lakini waonyeshe pia utayari wa kurekebisha hali ilivyo sasa kwa kufanya kwa vitendo. Hatua fulani zichukuliwe dhidi ya wale waliofanya vile vitu waliobainika, ama la, ionekane moja kwa moja kwamba kuna uchunguzi unafanyika. Hii ingeweza kuleta hali ya kuaminiana kwa pande zote mbili.
Sawa sawa. Tunatokaje hapa kwa kifupi?
Kutoka hapa kwa kifupi, kuna mambo kadhaa tunaweza tukafanya kama taifa. La kwanza kabisa, tuanze na utawala wa kisheria. La pili, tuheshimu mifumo ya kikatiba iliyopo. Na la tatu, tufanye jitihada za makusudi za kutosha sana za kuviondoa vyombo vya dola kwenye michakato ya kisiasa. Vilio vya muda mrefu sana ni kwamba inaonekana vyombo vya dola vinashiriki kwenye michakato ya kisiasa, kwa sababu hizi ni siasa. Tuviachie vyama vya siasa vifanye siasa na vyombo vya dola vihusike na masuala ya ulinzi na usalama wa taifa na mali za nchi, visionekane moja kwa moja vikijihusisha na masuala ya siasa.
Vikijihusisha. Tunakushukuru sana.
Asante.